Serikali imetangaza kuanza kutumika kwa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 baada ya kukamilika kwa kanuni zake za mwaka 2017, ambapo kuanzia sasa sifa ya chini kabisa ya kuwa mwandishi wa habari itakuwa ni diploma ya uandishi wa habari. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma.
Akitangaza uamuzi huo wa serikali mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Nape Nnauye amefafanua kuwa kwa wale waandishi wasio na sifa, serikali imetoa kipindi cha mpito cha miaka 5 ili waweze kwenda kusoma na kuwa na sifa husika.
Serikali baada ya kuyachambua maoni, tumeamua kusimama katikati ya maoni hayo, na sasa sifa ya chini kabisa kwa kuanzia itakuwa diploma ya uandishi wa habari. Hata hivyo, serikali imetoa kipindi cha mpito cha miaka 5 kuanzia Januari mosi mwaka huu kwa waandishi waliopo sasa na wanaotaka kuingia katika taaluma hii ambao hawana sifa hizo, itabidi wakasome.
Bwana Nnauye amefafanua kuwa sheria hiyo ya huduma za habari imeanza kutumika toka tarehe 31 ya mwezi Desemba mwaka jana na inalenga sasa kufungua ukurasa mpya wa wajibu na haki katika utekelezaji wa shughuli za uandishi wa habari kama ilivyo kwa taaluma nyingine.
Sheria hii pia inaleta mfumo madhubuti wa kulinda haki za wanahabari kukusanya, kuhariri na kusambaza habari zao kwa uhuru. Vyombo vya habari sasa vitatekeleza haki yao hii ya kikatiba bila vikwazo visivyokuwa na sababu.
Mara baada ya kupitishwa na bunge kama mswada wa sheria, sheria hiyo ya huduma za habari ilitiwa saini Novemba 16 mwaka jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na kuwa sheria kamili. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.